Tukumbushane Round Up. Tuko tayari? Poa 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 poa. Hii ni Faith Victory Radio pamoja na television, sehemu ambapo tunakuletea matangazo ya TV kukujuza wewe mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa injili nchini Tanzania, lakini vile vile nje ya nchi ya Tanzania. Leo nakuletea tukio pendwa ambalo pengine katika kukumbushana litakuwa la muhimu pia. Kumbuka Tukumbushane Round Up haikupi historia ya kwamba tulitoka wapi, tunaenda wapi, tunafanya nini, lakini inakuletea kumbukumbu za matukio pendwa. Nafahamu ya kwamba wewe pia unamkumbuka mwanadada Jennifer Mgendi, si ndio? Nimetaja hivyo umefurahi. Haya, taja na wewe jina. Ni Jennifer nani? Mgendi. Safi kweli kweli. Sasa Jennifer Mgendi alikuwa na mambo mengi sana ambayo ameyafanya. Najua nikizungumza hivyo mnatamani sana niende kusema bana nalia pole, mnatamani kusikia mchimba mashimo, lakini la hasha. Mimi nataka nikujuze kuhusiana na suala zima la filamu. Nakumbuka kwamba amefanya filamu, achana na Teke la Mama, achana na Pigo la Faraja. Nataka kuzungumzia filamu ambayo ilikwenda kwa jina la Joto la Roho. Nataka niwazungumze tu wahusika watatu ambao katika kukumbushana hapa na wewe unawezekana ukapata kitu. Namzungumza mtu alipewa jina la Mika. Huyo jamaa yule na vesti yake, ana bonge la kaush kweli kweli. Vesti kubwa. Lakini kuna mtu ambaye anaitwa Vina, alikuwa rafiki wa karibu kabisa wa Jennifer Mgendi, ambaye Jennifer sasa tumweke naye kwenye jina lake la filamu, alikuwa anaitwa Dati. Dati bwana, kama unavyomfahamu ndo Jennifer huyu. Haiba yake, upole, alicheza vizuri sana. Naweza kusema kama ni director mwenyewe alijichagulia hii sehemu. Upole, mtu ambaye amejawa hofu ya Mungu, ametoka kwenye familia ya wacha Mungu. Lakini baadaye utakumbuka kwenye best scene ambayo mimi nimeipenda na nataka nikukumbushe, na wewe pia utatujuza wapi ambapo ulipapenda zaidi kutoka hapo. Lakini utakumbuka pale ambapo sasa anachukuliwa na Mika, alafu Mika anamlaghai, yani yale mazingira ya kwenye kitanda, alafu unamchukua mtumishi wa Mungu Jennifer Mgendi, ile ya haiba, unajua ni bibi mama kabisa, yani mtu mzima yule pale, lakini amecheza vizuri sana. Binti mmoja mbichi amepanda pale juu kwenye kitanda, na sini ikaendelea kama hivyo, ikaisha kama vile nadaiwa jamani. Nazungumzia sini filamu, na filamu imefanyika na filamu ikaisha. Huyo ni Jennifer Mgendi, ni mwanasanaa mkubwa kabisa, licha tu ya uimbaji katika madhabahu ya Injili, lakini ni mwanasanaa mkubwa sana. Tafahamu ya kwamba mpaka sasa anatuwakilisha vizuri sana katika sanaa nchini Tanzania. Jennifer Mgendi ni mtu muhimu sana na mtu ambaye pengine naweza nikamtaja kama mwanamapinduzi ambaye aliamua kufanya vile wimbo ale ambao ameutengeneza, mfano wa ule ambao wa kuhusu analia, nalia pole nalia. Ukiangalia ile video ametungia sinema yake ambayo sasa inakuonesha kwa nini anakwenda kulia, yani kilio kilikujaje. Kwenye sinema unapata kilio jinsi ambavyo vimekuja na ule wimbo umekaa hivi. Unafahamu filamu za Kihindi jinsi zilivyo na jinsi ambavyo nyimbo zinavyosukuma ule ujumbe. Basi mapinduzi makubwa sana haya, mimi niliyapenda humo ndani. Respect kwake Mika, heshima za ndani ya moyo wangu kwake Vina, alicheza vizuri sana. Heshima kwake Dati, na wakumbuka hao. Unamkumbuka nani? Unakumbuka tukio gani katika filamu, katika Tukumbushane Round Up siku ya leo? Mimi nimekumbuka hayo. Wewe je? Unakumbuka kitu gani? Unaweza kutujuza pia. Lengo hapa ni kufahamishana na kukumbushana mambo ya nyuma. Lakini kumbuka baadaye hawa watu wote nao wazungumza nitawaleta hapa na nitazungumza nao na watakuwa wanatuchambulia matukio moja baada ya jingine, lakini tutakuwa pia na wataalamu katika kuweza kujadili kwa undani. Mimi hapa mwanzo nataka nikupe lashalasha za nini ambacho tunatakiwa tuweze kuzungumza katika Tukumbushane Round Up. Asante sana. Mimi naitwa Yusufu Magupa, ni mwenye faraja na heshima kugundua ya kwamba wewe umetumia muda wako kutazama hiki ambacho nilikuwa na kifanya hapa. Shukrani, endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Faith Victory Radio /TV. Hapo tumeweka nguvu kubwa kwa ajili yako. Asante, tuko namba moja kwa ajili ya kukujuza yale yanayotukia na yanayoendelea kutukia. Respect. Tukumbushane Round Up.